Huyo na mwagalazi, wewe na mwagalazi, wanangu na mwagalazi. Yes kabisa, ndi daza ndaza Simba nyingi zongana kupeleza. Handsome boy kabisa, sura la mama Samani, sura la mapenzi bwana. Naongea sauti yangu kabisa. Na subscribe, comment na kulike channel kupendwa kabisa ya Relax TV. Fanya kama una mbonje hivi, alafu una relax bwana. Mimi nisemaje? Mimi nakupenda sana wewe shabiki yangu. Mimi nakulove love sana wewe shabiki yangu. Leo bwana nakuletea umbea gani ujue? Leo nakuletea umbea konki, umbea vyeda kabisa, umbea alright kabisa, umbea ambao unawafungua kwenye package. Bwana je, unamjua kabisa VANESSA MDEE? VANESSA MDEE bwana ni msanii bora, msanii mzuri wa kike ambaye kagonga ngoma nyingi sana. Tulimtambua kama mpenzi wa Jux. Mapenzi yao bwana leshine, mapenzi yao yalikuwa konki, yani kapu fulani ilikuwa romantic sana, lakini unakuta mchizi wote na alipigwa chini. Nacheka kwa dharau. Jux bwana alipigwa chini na kijusi bwana kinamuua mpaka leo bwana. Kwani niseme ukweli, Jux linamuua mpaka leo kwa sababu mtoto fulani hivi, mtoto classic bwana. Okay, tuachane na hilo bwana. Twende kwenye umbea wetu bwana. Umbea wetu upoje bwana? Bwana VANESSA MDEE azungumze live kwa sema kwamba mpaka leo hii aendi kanisani kwa sababu bado hajapata kanisa la kweli linaendana na yeye na familia yake kwenda kusali, kwamba kuna Roho Mtakatifu wa kweli. Yaani kanisa ambalo lina Roho Mtakatifu kweli. Si unajua VANESSA MDEE yupo Marekani? Yeah, VANESSA MDEE anaishi Marekani na familia yake kabisa. Yes. Sasa yeye mpaka leo hii hajapata kanisa la kweli kabisa ambalo yeye na familia yake wakienda kusali watapata Roho Mtakatifu wa kweli. Kwa sababu anaona kama sehemu nyingine anaona kama porojo porojo nyingi hivi, kama kuna unafiki nafiki mwingi hivi, kama kuna upigaji pigaji wa pesa mwingi hivi. Kwa VANESSA MDEE amefunguka. Mpaka leo hii bwana, mimi sijaona kanisa la kwenda kusali mimi na familia yangu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu anaona kila akienda kanisani, anaona makanisa yote yanafanana. Yaani wanaingiza sana masuala ya njuluku, masuala ya pesa pesa, masuala ya nini, lakini ile Roho Mtakatifu ya kweli, leo ya Mungu ya kweli haipo. VANESSA MDEE bwana afunguka mengi sana kwamba makanisa mengi sasa hivi yamejaa watu na kutengeneza kiki. Wanatengeneza sana kiki kuliko kutengeneza Roho Mtakatifu wa kweli, kutengeneza kumjali Mungu wa kweli. Yaani anaweza kwamba wakienda kanisani watu wa trending. Yes, watu wana trend kwenye makanisa sasa hivi. Mtu anaongea hadi madi ya trend TikTok, a trend kwenye media mbalimbali. Si unaelewa? Kwa yeye VANESSA MDEE anataka kanisa ambalo lenye kujua Roho Mtakatifu wa kweli, kanisa lenye kujua Mungu kweli, sio kanisa la kunjunga njunga, sio kanisa ambalo wao wanaenda kutumia madawa haya sijui ya kumtoa mtu mashetani. No, yaani kanisa la kweli la kumjua Mungu kweli, kwa sababu yeye anaenda kusali, sio kwenda pale kupiga kelele afu urudi nyumbani. No. VANESSA MDEE amefunguka mengi sana kuambia. Mpaka leo hii mimi na familia yangu, tunajua VANESSA MDEE ana mumewe, pia ana mtoto jamani. Kama mjui VANESSA MDEE ana mtoto, ana mume wake, na mume wake ni mwanamuziki, nadhani mnamjua kabisa. VANESSA MDEE amekiri sasa mpaka leo hii hajaona kanisa la kweli la kumpeleka mume wake, la kumpeleka mtoto wake, na pia yeye mwenyewe kwenda kusali kanisa hilo. Kwa sababu moja kwanza, makanisa mengi ambayo ameenda yeye anaona kabisa yanafanana. Kwanza sadaka mbele kuliko maneno mengine. Sadaka ni mbele kuliko vitu vingine. Sio mtaja Mungu sana, sadaka. Ikiongelea maneno 10, maneno la mwisho ni sadaka. Na pia yanazungumzwa sana maneno ya ajabu kuliko maneno ya Mungu. Kanisa linaendeleza maendeleo makubwa sana ya makanisa kuliko maendeleo ya kumjua Mungu. Yaani yale maneno ya kumjua Mungu ni machache kuliko kuangalia kwamba mali. Yes kabisa, huyo ni VANESSA MDEE sasa. Ndio maana akasema bwana, mimi uwezo wa kusema kwamba kwenda kusali kanisa lote ninao, lakini na kanisa la kweli, kanisa la kweli nalipata wapi bwana? Mimi nataka kanisa ambalo naweza kumjua Mungu kweli, kanisa ambalo litanifanya mimi nimjue Mungu kweli. Sio kanisa tu ni mradi kanisa bwana. Kanisa sio ambalo leo naenda naweza kumsikiliza Bwana wae. Porojo nyingi kuliko nini. Na hiyo tunaona sana hata hapa Tanzania makanisa mengi yamejaa porojo. Yaani porojo ni nyingi kuliko ule ukweli wa Mungu. Unakuta mtu anaenda kanisani anaenda kutrend babu. Mtu anaenda kanisani anaenda kuongea maneno mengi ya kiwaki. Mtu anaenda kanisani anaenda kufundisha ndoa bwana. Unafundisha ndoa umeenda kumjua Mungu. Wai wewe, hebu fundisha mambo ya Mungu. Mwelekeze mtu amjue Mungu.
Hebu mpe mtu Roho Mtakatifu wa kweli ili aendane na Mungu, aendane na vile Mungu anataka. Sio upige porojo baba, sio upige porojo mama. Tunataka tumjue Mungu wa kweli. Haya tunataka sisi katika makanisa yetu. Makanisa ni mengi sana, lakini kitu ambacho hakipo kwamba kumjua Mungu wa kweli. Tunataka Mungu wa kweli, tumjue Mungu wa kweli. Sasa nyinyi mnatupigia porojo tu makanisani siku hizi, tunaonyesha kiki nyingi. Ukiingia TikTok bwana, unakuta wachungaji wengi wana trend. Wewe angalia TikTok. Wachungaji wengi wana maneno ya kiuni. Maneno ya kiuni, maneno ya kisela. Mchungaji anaongea maneno ya kisela. Anafundisha nini sasa? Okay, hivi VANESSA MDEE bwana, mimi nakusupport kusema kwamba lazima upate kanisa la kweli ya kumjua Mungu wako. Sio kila kanisa nenda kila kanisa la kweli tu kwamba utaenda utasali, lakini Mungu wa kweli anatakiwa umjue katika kanisa takatifu. Kanisa ambalo ukienda ukuti porojo unakuta Mungu wa kweli. Okay. Wanasemaga kwamba Mungu wa kweli yuko moyoni mwako, kanisa la kweli liko moyoni mwako. Pale umepata nyumba tu ya kumjua Mungu na maneno ya Mungu. Lakini pia upate kanisa takatifu, upate kanisa safi, kanisa ambalo linamjua Mungu kweli. Hata ukisali hapo unampata Mungu wa kweli. Yes, hapo unampata Baba wa kweli, unampata Yesu wa kweli. Sio unaenda kanisani unakosea watu wanapiga porojo porojo nyingi, maneno maneno mengi, vurugu mechi kibao. Hapo unasema eti mimi nipo kanisani. Wewe upo kanisani, upo sehemu ambayo unapenda kumjua Mungu tu. La, tunataka tumjue Mungu kweli. VANESSA MDEE afunguka mengi sana, akasema lazima nipite naye, lazima niseme naye, lazima niishi naye. VANESSA MDEE mimi nakukubali sana kwanza. Tusiende makanisani kwa sababu tumeenda makanisani tu. Tena kama kanisani twende kwa maana. Kanisa hii nimeenda kwa sababu ya kusali, kumjua Mungu. Pia mtu afundishe mambo ya Mungu, akupe muda wa kumjua Mungu zaidi, upate nafasi ya kumjua Mungu zaidi. Sio unapiga piga kelele tu, unapiga piga porojo tu. Hiyo inakuwa sio okay, sio master kabisa. Hayo vyeda hiyo alright kabisa. Yes kabisa, VANESSA MDEE mimi nakukubali na kupenda sana. Na ngoma zako mbele mbele za 3 4 5. Okay, mimi naongea nazo hizi Simba nyikana zako na kupeleza. Mzee kabisa handsome boy bwana. Sura ya mapenzi, sura ya masemeni. Fanya mwana subscribe na comment na like na channel penzi kabisa ya Relax TV. Fanya mwana Relax TV, alafu inakuwa dede kabisa.